Dalili hapa, hii kauli inaniambia nakosa. Moyoni mwake akajua hapa nikiendelea kukaa nitakalonikuta nisimlaumu mtu. Kuna dhambi kati yetu, kati ya jamii yetu, kati ya nchi yetu na mahali pengine popote. Kwa hiyo Pentekoste ile ni hai hata leo. Hata leo kuna hofu, hata leo kuna mashaka, hata leo kuna dhambi. Ni hai kila Pentekoste. Na hivi tulivyokuwa tunaimba hapa na kufurahi, hii furaha ndio furaha ile ile ya Pentekoste ambayo walikuwa nayo mitume. Wapendwa taifa la Mungu, mkumbuke mitume walifurahi alafu waliendelea, na sisi tuendelee na furaha hiyo hiyo. Isiishie hapa hapa, kesho tunakunja uso ni kama tumepuliziwa dawa ya macho. Tuchangamke na kufurahi na kujaa matumaini leo, kesho, kesho kutwa, mwaka kesho, kuonyesha kwamba sasa ni kazi moja. Nimependa badala ya kukaa sana nazungumzia juu ya hofu na mashaka na dhambi, tuzungumzie utume. Bwana Yesu anasema alitumwa. Alitumwa. Alitumwa nini? Alitumwa nini? Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18 hadi ya 19. Hatutasoma lakini mnaweza kusoma wenyewe. Sura ya 4 aya ya 18 hadi ya 19. Bwana Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta nikatangaze habari njema kwa watu. Mnaifahamu sana hiyo sehemu. Ni maneno ya Nabii Isaya, lakini hapo pia kwenye Injili ya Luka. Na Bwana Yesu aliyatamka hayo maneno. Alipoyatamka anataja na kudokeza utume wake. Amepokea Roho wa Bwana na anatumwa akatangaza habari njema kwa watu. Akawatangazia habari njema waliovunjika moyo na wale wanaokuwa katika hali ya kufungwa wajitambue kwamba wanaelekea kufunguliwa, wanapata uhuru wao. Akawagange waliovunjika moyo. Sasa huo ndio utume wa Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo alitumwa. Naweza tukafupisha, alitumwa kufanya ukombozi na kupatanisha. Ukombozi, maondoleo ya dhambi, redemption, ukombozi. Kabla hujakombolewa unakuwa mfungwa. Na unapokombolewa maana yake inatolewa kitu kingine ili kukuacha wewe huru. Na yeye alitoa nafsi yake akafa, akateswa, akafa kwa ajili ya kutulipia deni sisi ukombozi. Na pili, upatanisho. Baada ya dhambi ya Adamu na Eva na dhambi zilizofuata, Mwenyezi Mungu akawa hajapatana tena na watu wake. Anawapenda bado, lakini wamemuudhi, wamemkosea, wamechafuka, hawezi kuingia katika utakatifu wake. Alikuja kutupatanisha na Mungu. Ukombozi na upatanisho. Utume huu wa Yesu unaonekana katika kazi zake. Kazi zake kuu tatu: ukuhani, unabii na ufalme. Ukuhani, unabii na ufalme. Kwa hiyo alitumwa kutukomboa na kutupatanisha, na kazi zake zile tatu zinaonyesha utume wake ulivyo waziwazi. Kwa ufupi, ukuhani ni utume wake wa kutoa sadaka kwa Mungu kwa ajili ya wengine. Sadaka. Hata wazee wetu kabla ya Ukristo walikuwa wanatoa sadaka. Wanaenda mahali fulani, wanatoa sadaka zao pale, wakijua ndio namna ya kujipatanisha na Mungu. Kwa hiyo ukuhani ni jukumu, ni kazi ambayo anapewa huyo aliyepokea Roho Mtakatifu, huyo mbatizwa, mimi na wewe, ili tufanye kazi ya ukuhani. Tutoe sadaka zetu ili wengine wapatanishwe, wapate ukombozi. Jiulize kama tunatoa sadaka ya kutosha. Simaanishi tu sadaka ya sandukuni pale, lakini sadaka, maisha yako yote ni dhabihu. Unaweza ukaitoa dhabihu hiyo kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo ni kazi ya Yesu, ni kazi yetu pia, kazi ya ukuhani. Kazi ya unabii ni kazi ya kufundisha wengine njia nzuri ya kuishi atakavyo Mungu, hasa kuishi ukichukia lililo ovu na ukiambatana lililo jema. Mtume Paulo anatuambia Warumi sura ya 12 aya 9. Kuchukia lililo ovu ukiambatana lililo jema. Unabii ni kazi ya kufundisha, kufundisha wengine washike njia nzuri ili wachukie lililo ovu waambatane na lililo jema.
Baba yangu amejitambulisha ni nabii. Nabii. Anajivunia hilo jina kwa sababu kazi anayofanya kwa vyovyote, sijaingia kanisani kwake, lakini anawafundisha watu kuchukia ovu. Ovu liwe linatendwa kwako mwenyewe na liwe linatendwa kwa mtu mwingine, kuchukia, na unafundisha. Mnakumbuka kipindi kile mjadala ulikuwa mkali sana juu ya ushoga, na Mheshimiwa Mwakyembe alitoa mafundisho mengi kuhusiana na ubaya wa ushoga. Wapo waliokuwa wanakerwa na maneno ya Mwakyembe na kamati yake, nadhani iliandaliwa na CCT utafiti ule, walikerwa, lakini kiuhakika ile ilikuwa ni kazi ya kinabii, watu wachukie lililo ovu, waambatane na lililo jema. Kwa muda mrefu tunafikiri uovu ni ule unaomtendea mwingine. Siku hizi kuna watu kiwewe kimeingia, anataka atendewe uovu yeye mwenyewe, tena yuko tayari hata alipe ili atendewe uovu. Sasa kuchukia lililo ovu na kuambatana na lililo jema, hii ni kazi ya kinabii. Ufalme ni kazi ya kuwa mchungaji, yaani mtu anayewaongoza wengine kuishi na kutenda atakavyo Mungu, na wakati huo huo anatumia itakiwavyo vipawa vyake katika kustawisha ufalme wa Mungu, ambao ufalme huu haunyang'anyi mamlaka za humu duniani. Haunyang'anyi. Ufalme wa Mungu haunyang'anyi mamlaka za humu duniani. Kwa hiyo anayekuwa mfalme katika